Mambo vipi jamani?
Safi.
Safi.
Nipo na Shilole, Mwasiti pamoja na Queen Darleen, au sio?
Mm.
AKA Sisters, au sio?
Yeah. Yeah.
Sisters Movement.
Sisters Movement.
Yeah.
Okay. Vuguvugu la kina dada kwa Kiswahili fasaha.
Yeah.
Mm.
Kwa muda mrefu sana unajua tumekuwa tukizoea kusikia kwamba wanawake ama wasichana hawana ushirikiano sana kwenye mambo yao, kwenye mziki, kwenye biashara na vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo tunapoona movements kama hizi tunafurahi, na nataka nijue ilianzaje na nini ambacho mnadhamiria kufanya.
Sisters Movement ilianza, Sisters of course, before kusema movement mbele yake, kwa hiyo movement Sisters ilianza, sisi ni washikaji. Unajua ni mara nyingi huwa tunakutana, tunapiga story, tuna hivyo yani, unanielewa, mwenye kunywa moja mbili, mwenye kupiga story, mwenye kula hivyo yani. Tunakutana mara nyingi sana, labda siku tatu za wiki, katika zile saba tatu, mara nyingi tunakutana. Sasa tukaona tunakutana tu, tunapiga story, alafu kila mtu anaingia kwenye gari yake, anasepa. Sasa kwa nini tunakuwa hivi? Kwa nini tusifanye kitu tofauti kidogo kwenye jamii yetu?
Kwenye jamii.
Kwa sababu sisi ni watu ambao tuna vimajina vyetu. Ngoja niweke hivyo. Tuna vimajina vyetu ambavyo vina heshima kubwa. Yeah.
Yeah, kweli.
Kila mtu anaongelewa kwa angles tofauti tofauti ziko hapo. Kwa hiyo tukaona kwa nini tusiform kitu kikatupa heshima zaidi kwenye jamii yetu husika, kwenda kwenye jinsia yetu kama wanawake, kama mabinti, kama mama, kama wamama, of course, sisters ina wamama, mama, mama, you know, yeah, kwa hiyo
Okay. Okay. Yeah.
Binti.
binti. Kwa hiyo tukaona tuongeze kitu cha ziada katika umoja wetu wa kukutana mara kwa mara.
Ila sio inabidi we mama.
Tukasema tuingie kwenye hiyo movement sasa.
Okay.
Ndio movement yetu ya binti wa leo, mwanamke wa kesho. Inahusu mabinti wa shule.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba imeanza kwenye clique ama kijiweni cha watu washikaji ambao mmekuwa mkikutana zaidi. Kwa hiyo inahusisha marafiki zaidi ambao mmekuwa kwenye kwa muda mrefu, sio?
Ndio.
Yeah.
Kwa maana kwamba mnafahamiana vizuri, kwa maana kwamba Dayna Nyange labda hawezi kuwemo kwa sababu sio mshikaji au
Tunajuana in and out. Ni mshikaji lakini labda sio vile sana, unajua sisi ni watu ambao tunakutana mara nyingi sana.
okay.
Mimi nitakutana na Daina, mambo vipi Chiti, tutawasiliana, nisaidie kuweka kitu Instagram na nini hivyo.
Sawa sawa. Yeah.
Lakini when you talk about me na Darleen ni watu ambao ni kama Sunche na Kapeto.
Okay.
Mimi na Shilole Sunche na Kapeto. You know, Shilole akipata tatizo la ndani zaidi atanipigia, ataniambia, unajua kitu ambacho sijui kama Daina anaweza kukifanya kwangu, lakini Kajala anaweza kunifikia, Lina anaweza kunifikia.
Kweli.
Kwa hiyo sisi wote unaotuona pale sita ni watu ambao tunajuana.
Okay.
Na kila mmoja akajitoa kwa mwenzie. Yeah.
Yaani Darleen akiona Mwasiti anaenda njia sio, sinamjua Darleen, Kwa hiyo anayatoa tu, yani atakupa tu, anajua mimi nakupa ili nikurekebishe. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa wengine labda ni kigumu zaidi, unajua kuishi namna hiyo.
Okay.
Sasa sisi ni watu ambao tunaelewana, when we are broke, we are broke. Kila mtu anajua okay then Mwasiti hana hela. Kwa hiyo tufanye nini kwa ajili ya Mwasiti, unanielewa?
Yeah.
Kwa sisi tunajuana in and out.
Okay.
Hivyo.
Kwa hiyo mko sita.
Yeah.
Yeah.
Okay. So hii movement na inaenda wapi? Mtakuwa ni kama hivyo mnavyokutana tu zaidi, ama mtafanya ngoma, mtafanya kampeni fulani au mnafanyaje?
Hapana, hawa nao wamenichuna kabisa.
Kampeni, ngoja ni okay, let me talk.
Midomo imekuwa mizito leo, eh?
Kampeni ipo ndo kama ambayo tumeanza nayo wiki mbili au mwezi uliopita tulianza na shule ya Mbezi Beach High School.
Okay. Oh. Okay.
Lengo ni kwamba sisi mabinti, niache, yes. Darleen, nimeongea Kiingereza kimekuchanganya kidogo. Slaying.
Yeah.
Okay, tunaweza kuendelea kidogo.
Okay.
Ndio hivyo waga tulivyo. Kwa hiyo watu
Yeah, sure. Yeah. I love
Kwa
wasishangae sana.
it.
hiyo lengo letu kubwa ni kwamba by the way mimi ni mtu sana mtaani.
Okay.
Kwa naangalia mazingira ya watoto wa kike. Kama kuna siku moja nimeenda bar fulani hivi nakuta binti mdogo anauza bar. Yaani mdogo mwanzo na miaka mingapi? Ananiambia 15.
Okay.
Why? Anasema mazingira tu dada, you know, sijui ni maisha nini. Yaani ameona kama kalizika ni bado, lakini akikaa na wewe akikupa story yake unatamani kwamba binti anatakiwa kurudi shule.
Yeah.
Lakini maisha ama kukimbilia vitu wakati wa umri wako hauruhusu.
Kwa hiyo ndo tukasema tuseme na wale mabinti ambao ndo kwanza watakuja kuwa wanawake wa baadaye, tuseme nao, tuwaambie kwamba sisi dada zenu ambao tulikimbilia hiyo life ya high imetukosti kiasi gani.
Mm. Okay. Okay. Mm.
Wa kwanza mimi, hebu tujifunze kupitia Shilole.
Yeah. Mm.
Sawa?
Kupitia Zena.
Kupitia Zuena, msinichukulie sasa
Zuena.
Ah, yeah.
Shilole. Kwa hiyo ili aweze kuumia na kuhaso na kusoma na kupata vitu vingine ambavyo labda anavipata ili akaacha, ni lazima nimweleze ukweli.
Mm. Mm. Mm.
Ikawa Sisters Movement.
Okay.
Hii haijaishia hapo, tunaendelea kufanya katika mashule tofauti tofauti, itakuwa ni Tanzania nzima. Kila mmoja aweze kujua na aweze kuniona kwa ukaribu ili aweze kuhamasika, asiendelee kudanganyika na chips mayai na lift za hapa na pale, sababu wenyewe wanaume ni waongo sana.
Mm. Kweli, kweli.
Magari.
Mnaharibu sana mabinti ambao ni wadogo. Sijui mnashindaje, si magume gume amejaa huko mtaani. Linajitambua. Kwa hiyo ukienda kuharibu maisha ya binti, unamharibia maisha yake kabisa.
Yeah.
Sijui unaelewa. Kwa hiyo ni wachache ambao watainuka na kusema na kuona matatizo ya mabinti kuanzia under 18 na kuendelea.
Yeah. Okay.
Tusikubali mabinti wakatishwe tamaa wakati wana uwezo wa kuendelea na kuwa na future zao kubwa kabisa. Unaweza kunisaidia
Nakusaidia Shilole. Mimi nakupendaga sana wewe.
That's why.
Ningependa kuongezea hapo kwa Shilole.
Eh.
Kitu kingine cha ziada ni kwamba Sisters Movement mwanzo wake ni wa kufikia shule kadhaa za Dar es Salaam.
Mm. Okay.
Halafu hiyo plan kubwa ni kufikia shule nyingi za Tanzania.
Mm.
Umeelewa? Kwa tunatamani kufikia shule kama 6 kila mkoa. Kwa hiyo tutaangalia shule ambazo sisi zimetu
Okay. Mchanganyiko.
Yeah.
mchanganyiko.
Oh, okay.
Lakini nia yetu kubwa ni kumfikia binti.
Mm.
Yeah.
Inawezekana ikawa mchanganyiko, lakini nia yetu kubwa sisi ni kumfikia binti ambaye anatamani.
Mm.
Shilole kajaribu kusema kitu hapa, anatamani maisha fulani ambayo sio ya kwake, ama labda muda sio wa kwake wakati huo.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo tunajaribu kumfikia kwa angles tofauti tofauti.
Mm.
Sisters Movement ina watu.
Mm.
Yaani sisi unaotuona ni sehemu ya Sisters Movement.
Yeah. Okay.
Ina watu ambao watu wengine wanashangaa nyie mnaenda kuongea nini?
Mm.
Unaelewa? Watu watanyosha kidole kwa Shilole.
Yeah.
Shilole anaongea nini? Kuna watu watanyosha vidole kwa Darleen, kwa Mwasiti, kwa nani? Yaani watatunyosha vidole wakihisi kwamba sisi tunaenda kuongea nini.
Mm.
Sisters Movement jamani ni kubwa.
Mm.
Ina watu wengi sana nyuma. Ina mwanasaikolojia, ina madaktari, unanielewa? Kuna segment yetu inaitwa Dark Confession. There utampata Darleen, utampata Mwasiti, utampata Shilole, Kajala, nani.
Mm.
Pale ndo unapomuona mmoja wetu.
Yeah.
Lakini kuna sehemu ya mwisho ambayo sisi tunamwalika mtu ambaye tunaamini anaweza kutoa kitu kwetu na kwa wanafunzi.
Mm.
Atupe ambacho labda hajawahi kukisema kitatusaidia sisi kuendelea na maisha yetu ya kawaida. Kwa there tunamwalika mtu yote, awe mwanasiasa, awe daktari mkubwa mwanamke, awe profesa, whoever ambaye anaweza kutusupport kimawazo,
Okay.
Awe
Mm.
awe msanii mkubwa, yani hapo ni yoyote ambaye sisi tuna admire anachokifanya.
msanii.
Okay.
Yeah.
Hata wa kiume.
Yeah.
Hata wa kiume, yeah.
Wa kiume, wa kike.
Yaani kuna hiyo segment
Tunapokea
Mm.
haitaki jinsia, tuseme eti ni mwanamke pekee.
Okay.
Hapana, hapo tunamwalika mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kutushawishi, wa kutufanya tujutie tulivyovifanya.
Mm. Okay.
Yeah.
Sawa. Mwisho, so nani ambaye anawasupport? Kwa sababu ni kitu kikubwa, unajua mnaisaidia serikali kufanya kazi yake, sio? Kuna support yoyote mnaipata kutoka kwa serikali?
So far, nope.
Okay.
Sema kuna watu wakubwa sana ambao wanatamani kutusaidia kwa njia moja ama nyingine.
Mm. Mm.
Pia na sisi tunaendelea kuwakaribisha watu tofauti ambao wanaweza kutufikia kwa njia moja ama nyingine.
Okay. Mm.
Hatutaki fedha.
Mm.
Tunataka utupe kitu ambacho kitatufanya tu move on.
Yeah.
kutuwezesha.
Umeelewa ya? Kama tunataka kitu fulani, tufanyie kitu fulani.
Mtasafiri kinywaji. Mm.
Kama unataka, hatutaki hela yako mkononi kama unahisi ya Bongo Flava nini, hapana.
Mm. Mm.
Sisi tunataka wewe utusaidie kutusogeza sehemu fulani ambayo sisi tunaamini tutaweza kukufanyia maajabu ambayo hujawahi kuyapata.
Okay.
Darleen, ongea basi. Mbona ongei?
Okay.
Leo na mafua, kwa hiyo hata nikiongea hawatanielewa.
Ah.
No.
Kikubwa kuliko vyote ni kwamba tunakaribisha msaada wa aina yoyote ule kwetu.
Mm. Okay.
Kikubwa zaidi cha wa mawazo.
Wowote.
Mm.
Kwa maana lengo letu sisi sio mtu ambavyo atatuchukulia kama vile anavyomuona Shilole akiongea my name Shish Baby on Instagram.
Mm.
Hapana.
Yeah.
Yale ni maisha yangu tofauti, na nikija kwenye jamii nakuwa kama jamii, nakuwa kama Zuena. Yes, it's my name, eh?
Okay, Zuena.
Ya kwa ni kwa sababu mimi ni bahati nzuri ni mama mwenye watoto wawili.
Mm. Wawili. Mm.
Kwa hiyo ninajua kiasi gani mimi kama mama pia ninapata tabu.
Na ni mabinti.
Yeah, na ni mabinti.
Mm. Mm.
Ninapata tabu gani ambayo wababa nyinyi hamwijui. Kwa hiyo kina dada ndo tunahangaikaga kulea zile familia zetu.
Mm.
Lakini nikitoa ile pesa yangu mtoto wangu akasome, sasa mtoto akiharibikiwa inauma, mzazi anaumia sana.
Mm. Kweli. Kweli.
Kwa hiyo tujitahidi jamani, sio lazima serikali tusaidie. Sisi tu wenyewe jamii tujaribu kuchungana wenyewe. Hebu muonee huruma binti mdogo mwenye miaka 13 kampe mimba. Unamtakia maisha gani mbele? Ndio unamharibia future yake. Kwa hiyo tuwe na huruma kidogo, wanaume punguzeni tamaa.
Na huyo mwanamume ambaye anayedili na mtoto huyo, na yeye kwake ana watoto wakubwa tu, ni
Imagine,
Mm.
kama hafikirii wala hawazi.
Yeah. Kwa hiyo mimi kwa kweli hizi mimba za utotoni, watoto wa kike unakuta wanaishia darasa la 4, darasa la 3, wafiki hata sekondari.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunakuwa tuna wanawake wengi hawana mambumbumbu. Hatutaki kuwa na watu wa mambumbumbu.
Mm.
Tusogee. Kama mimi niliharibu sehemu fulani, basi nisikubali mwenzangu akaharibikiwa.
Okay.
Kwa hiyo lazima tu kila mmoja awe mwalimu wa mwenzie.
Okay.
Yeah.
Na sisi Waafrika tunago utamaduni wa kukaa kuongea na watoto zetu, especially wakina mama.
Mm.
Wakina mama hawana muda huo. Kuweka urafiki na mtoto ni ngumu sana. Kwa hiyo akishakuwa pale tayari ndo mtu mzima, unaona kwamba mwanao anaenda kushoto, utataka kuweka naye urafiki.
Okay.
Wakati mtoto siku zote anakuogopa, hata siku moja hawezi kukusikiliza.
Yeah.
Kweli.
Anajua tu mama ni mkali, mama yuko
Mm.
Hilo ni tatizo.
hivi, yuko hivi. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku sisi ndo tunatakiwa tuanze kuongea nao ambao tayari ishatukuta.
Mm.
Wazazi wetu hawakupata nafasi ya kuongea na sisi.
Mm.
Tumekuja kupata tatizo ndo wamekaa chini kuongea na sisi. Kwa hiyo sasa hivi sisi tunajaribu kuongea na wale wanafunzi wajue kwamba kumbe kitu fulani ni kibaya, kitu fulani kiko hivi, kitu fulani kiko hivi.
Na kuongea kwenyewe anapozungumzia Darleen ni kama vile unajua kuna imagine kuna wanafunzi wangapi wa kike kwenye mashule wanampenda Queen Darleen.
Mm. Mm. Wengi sana.
Unanielewa?
Mm.
Wanatamani kumsikiliza Queen Darleen atawaambia nini, unanielewa?
Mm.
Kwa hiyo labda anaogopa nyumbani mama, dada, shangazi kuongea naye, lakini atataka kumsikia Darleen kwa sababu labda urejesho, mimi ninavyokufikishia wewe ujumbe wangu na sikufikishii yani ile lazima sijui nini nini, hapana, nakufikishia in a way that utaondoka na kitu hata kama ni kiduchu, lakini niliambiwa na Queen Darleen bwana, unanielewa?
Mm. Mm.
Atataka kuimba lakini sasa bwana wewe, yani Queen Darleen aliniambia, kwa hiyo anaenda nacho.
Kweli. Inakaa sana.
Yeah, ni kama vile watu wengine wa nje wanachokifanya.
Mm. Yeah.
All in all, kimoja, unavyotuona sisi sisters usituchukulie vinginevyo.
Mm. Mm. Oh, okay.
Kabisa.
Yaani unavyomuona Shilole ujue kuna Zuena mama wa watoto wawili, unavyomuona Darleen ujue kuna mwana Hawa mama wa kijana mmoja, Kajala mama Paula, sijui mama Kaila, yani mimi tu ndo nimebakia, which is not
Mm. Mm. Bado wewe tu.
Jitahidi
bad.
Nalina.
Ah, cheleni.
bwana. Bwana, jitahidi safari hii.
Nalina.
Ongeza
Nalina.
Lina sasa anajulikana mdogo.
spidi. Ongeza spidi,
Muda
Nani?
Lina
changamka kidogo.
unaenda.
sasa anajulikana mdogo.
Unazeeka mama.
Mkubwa.
Shishi, we nini na wewe, hebu niachana na mimi.
La, lakini pamoja na wote mimi naona raha kwa sababu nilipata watoto wangu nikiwa mdogo
Yeah.
Yeah.
na saizi na enjoy maisha.
Kwa hiyo ushauri wako Shishi?
Mm.
Ushauri wangu ni kwamba tusikubali kubeba mimba za utotoni.
Yeah.
Okay.
Lakini we ni mtu
Mwasiti akupasua.
We.
mzima.
Mwasiti bwana, hapana bwana.
Aya sasa, sisters na nyinyi mnanitia aibu kwenye kamera.
Hamna.
Aya inshallah.
Jitahidi.
Sisi Waislamu tunasema inshallah.
Yeah, I see.
Mwenyezi Mungu akileta rehema zake basi zitakuja.
Mm. Yeah.
Yeah.
Asanteni sana jamani. Cha mwisho kama mna cha kuongeza.
Binti wa leo mwanamke wa kesho.
Mm.
Yes, binti amka.
Mheshimu.
Yeah.
Mheshimu binti huyu unayemwona leo. Kesho kutwa anaweza akawa Asha Rose Migiro.
Yes.
Anaweza akaja kuwa Lady Jaydee, anaweza akaja kuwa nani? Mama Zakia McG, anaweza kuja Mama Samia Suluhu, anaweza kuwa Shishi Baby, anaweza kuwa Mwasiti Darleen, anaweza kuwa mtu yoyote ambaye wewe hujadhania hata siku moja atakuja kuwa.
Yes, Mama Samia Suluhu anaweza kaja kuwa Shishi baby. Yeah.
Mpe nguvu leo,
Yes.
Mm.
mpush leo, lakini kumpush kwako mpush in a good way. Mpush kwamba aone kweli anathaminika na yeye kuwa mwanamke mdogo.
Yeah.
Mwanamke mdogo mwenye kuhitaji kusogezwa sehemu fulani kimawazo. Msogelee, mwambie, usimuogope, kwa sababu ukubwa wako ni faraja kwake. Atajifunza vichache kutoka kwako, vichache kutoka kwa mama, akajenga wanawake mwema kwake. Binti wa leo, mwanamke wa
Mwanamke.
Mwanamke wa kesho.
kesho.